Moja ni roho moja. Frankie, Maki na Ronia, upendo wetu hausambaratika, hata upepo ukivuma bado tuko pamoja.
Walizaliwa nyumba moja, jua moja likiangaza, kicheko na machozi pamoja walivumilia. Marko ni nguzo, mwenye busara na hekima. Ronia ni mwanga, sauti ya faraja.
Frankie anatabasamu, moyo wake ni bahari. Wanawake wengi humpenda, naye hawanyimi hisani. Leo ni huyu, kesho ni yule, lakini kwa nduguze mapenzi hayapungui kamwe.
Ndiyo moja ni roho moja. Frank, Mark na Ronia.
Hey, sis, so far?
So good.
You've enjoyed, eh?
Yes, but bro, I want to ask you something.
You want to ask me something?
Yes.
Yeah, why not? Feel free.
Why do you have many ladies?
Kuna mistari. Now we can go sit. Let me help you. Big girl.
Zara, Zara, mkataa pema pabaya pangoja. Utasoma lini ukicheka na wanaume? Zara.
Dada, mambo?
Poa.
Naitwa Peter, sijui mwenzangu naitwa nani?
Hata kama jina yangu yafanya nini?
Ah, mimi nilikuwa nauliza kwa mzee Yusufu. Sijui kama unaweza pafahamu ukanielekeza.
Kwa mzee Yusufu nakujua.
Ni wapi?
Enda hivi. Unyooshe kifika kwa ile nyumba pale.
Yaani ile nyumba ile? Ile naiona pale mbele.
Hiyo nyumba hiyo. Kuna njia hivi yapinda kushoto. Uende hapo upite na hiyo njia utaona nyumba ina geti la red hapo. Ubishe hapo ndani, hapo ndo kwa mzee Yusufu.
Sawa.
Actually, to answer your question, those are not my girlfriends. They're just people I know.
But I've heard Mom advising you many times on that.
Take a sip. You know, I'm a very social person, and my social intelligence is very high. So I meet a lot of people. We hang out with a lot of people. They're my good friends, and they just happen to be ladies.
I don't believe you. Neither do I trust you. I have a feeling that you're lying.
Wait, I know you haven't grabbed anything. Let's go get something to eat.
Don't change the topic. Don't dare change the topic.
Da, lakini dada ni nimepita mita mita hivi. Sijaona demu mrembo kama wewe. Yaani dada umeumbika. Congratulations.
We, shindwa. He, tena ukome na ukomae.
Sasa mbona unakuja juu na tunaongea sisi wawili?
Nakwambia ukome na ukomae. Kama umesonyesha hapa na kuniuliza njia, acha ibaki ya kuniuliza njia, usiniulize mambo mengine usikie.
Dada, mimi ningependa kukufahamu zaidi.
Wewe uko uliza njia mbona mambo yako mengine? Mimi mwenyewe nimevuruga afu azidi kunivuruga. Kwa kwenye nimetoka nimevurugwa, kwa hiyo usizidi kunivuruga sikia.
Samehe dada basi.
Watu wengine hata sijui akoje.
But wait, let me ask you a question. But listen and don't judge. How many boyfriends should I have when I grow up?
What? Where? Boy, what? No, no, no. Amka, go get me that phone. Go get me that phone. Don't give me that look. Where? Boy, boy, what? Hey. How many boyfriend? Boyfriend? This age? This is CBC shenanigans. Eh? I listen, but don't judge. This age, this Gen Z will be our end.
Sasa bro, kushikana mashati ni ya nini sasa?
Aha. Hivyo mjue yule demu? Eh?
Demu yupi tena?
Sema demu yupi ujue ulikuwa unasimama na nani pale?
Bro, mimi nilikuwa naulizia tu njia, nilikuwa namuulizia kwa mzee Yusufu ni wapi.
Ah ah. Hebu usiongee, tulia hapo hapo, wasikia? Wewe ndo nalo kunikatiza mimi mazari, si ndio? Hujui yule mimi demu nimetoka naye mbali sana. Eh?
Sasa bro, mimi ningejulia wapi?
Ah ah, hebu tulia, nimekwambia usiongee. Wasikia? Nitakuvua nguo sasa hivi hapo.
Ni sawa, lakini mimi naona unanionea.
Sikiza nikwambie, wewe hapa ni mgeni katika huu mtaa. Kaa mbali na yule demu, yule demu ni demu wangu, wasikia? Ah, tembea.
Ni sawa tu bro.
Hebu.
Dada.
Wewe dadako yuko wapi?
Sasa naingia, sijui kama yuko. Dada!
Haya, mwite.
Hey!
Njoo.
Nani?
Waitwa huku nje.
Na nani? Ah.
Eh, toka toka huko nje. Eh, pesa.
Hata salamu.
Pesa, salama ya nini? Pesa kwanza.
Ni kweli lakini sasa hivi sina pesa.
Ah ah, hakuna kitu kama hicho. Mimi mambo na mzee nichukue pesa. Mlisema oh sijui tarehe ngapi tarehe ngapi. Sasa imefika sijui tarehe 6 bado hamjatoa.
Nipeni hata wiki mbili, nipeni hata sina pesa mimi sina.
Ah, hakuna kitu kama hicho.
Nipeni hata wiki mbili basi.
Kijana, mbona uko hapo umesimama?
Na nilikuwa nakusubiri wewe madam.
Ulikuwa unanisubiri mimi? Mbona hukunifuata ofisini basi?
Kuna jambo nilikuwa nataka tuongee lakini si la ofisini.
Jambo gani hilo?
Kuna venye kule darasani wewe ukija, kuna venye akili yangu huwa imeconcentrate na wewe.
Ha?
Yaani nimetokea kukupenda ghafla tu hata sijui. Hiyo rangi tayari, mwili, body shape venye iko.
Mwanafunzi wewe.
Hata kama ni mwanafunzi, unajua katika mapenzi hakuna wanafunzi.
Sasa wewe mwanafunzi mzima umesimama kwa njia ukingoja mwalimu. Kuna akili kweli?
Babako anipe wiki mbili.
Wiki mbili gani? Kila siku wiki mbili, kila siku wiki mbili.
Sasa kibarua sipati kakangu, kibarua sipati mimi.
Sema sijui tarehe ngapi, sijui tarehe ngapi mpaka sasa siku zinaendelea kuisha na hutulie pesa zetu.
Mimi nilikuwa najua nitapata kibarua, sasa hivi sina hata shilingi.
Sasa tujueje? Ah, basi mimi nenda ambia mzee mtakuja ongea naye wenyewe.
Ah. Ehe, na wewe?
Kuzo na pesa.
Maisha haya mimi yamenichokesha, yamenichokesha mimi. Haya, ingia. Mbona maisha haya yamenichokesha mimi?
Umalize shule, ufanye vizuri mtihani, ndo mambo mengine, upate kazi ndo mambo mengine yajitokeze, lakini si wakati wa shule unatongoza. Sasa umeacha wanafunzi, umeacha watu unatongoza mwalimu. Hapo kweli utapita mtihani?
Na najua mtihani si shida. Mapenzi ndo shida, mapenzi ndo yanasumbua akili.
Sasa acha nikwambie hivi, soma kwanza. Mambo hayo mengine yaache kando. Soma kwanza, tia bidii, alafu tutaona huko mbele.
Joy.
Yeah?
Hebu njoo huku. Chakula nini?
Kama una pesa ngapi?
Mimi nimebaki tu na hii. Hizi.
Tununua nini?
Kaangalia kama utapata kamchele basi kadogo. Mchele robo. Uje uchemshe ule, maana mimi hata sijui tutafanyaje.
Katika mtaa wa vumbi na machozi, wanaishi dada wawili kwa mateso mengi. Rose mkubwa, moyo wake ni ngao. Joy mdogo, ndoto zake bado ni zao. Meza ina chakula kila siku, lakini upendo
Una nini?
Ile pesa umenipatia niko na mchele. Kwa mchele umemwagika.
Ah?
Mchele umemwagika.
Una akili wewe? Una akili? Yaani mimi pesa za chakula hata sina, nimeng'ang'ana, nimetoa kwenye nimetoa silver zenye nilikuwa nikakupa ndo, alafu wewe umepoteza.
Sasa shinda na njaa. Mpita huko ndani uingie.
Ndoa ya sasa ya maisha, usikimbilie kila kitu na wakati wake. We Zara, Zara, mkataa pema pabaya pangoja. Utasoma lini ukicheka na wanaume? Zara, Zara, acha dhihaka.
Kaka,
Naam.
Mungu na kitu nataka kuongea na wewe.
Ah, niambie.
Mimi sidhani kama nitaendelea na shule. Mimi sitaki shule.
Unasema nini wewe?
Ndiyo, sitaki shule.
Mbona unamzaa?
Mimi sikutanii, ni ukweli, mimi sitaki shule.
Maisha ni kama yatanishinda mimi. Nyumba nadaiwa tena miezi miwili hivi. Shule dadangu nako yadaiwa na sijui nitatoa wapi pesa. Kila napanga nawaza na wazua sipati jibu.
Yaani hivyo rahisi tu.
Ndiyo, mimi sitaki shule.
Usiseme sikukwambia. Maana naona mimi ujana wako nakupeleka mbio sana.
Si kama unanipeleka mbio, mimi hata sioni faida kwenda huko shule.
Huoni faida ya kwenda shule?
Sioni faida.
Una uhakika?
Ndiyo.
Zara, utakuja jutia wewe kwa hivi vitu unavyofanya wewe.
Nijutie kwa lipi? Kwa maamuzi yangu mwenyewe.
Elimu, nakwambia elimu ni kitu muhimu sana.
Wewe ulisoma sasa umefika wapi?
Wewe
Ingawa maisha ni magumu sana, elimu ni mwanga kwa kesho njema.
Ule ukweli naweza kwambia ni kwamba nilitamani kuendelea na masomo, ila kwa sababu ya jukumu nililoachiwa la kukulea wewe, ilinibidi nikatishe masomo yangu ili wewe uweze kusoma.
Mimi shule siendi kwa sababu mwenyewe sipendi shule. Sasa haja gani kufanya kitu ambacho hupendi?
Hupendi shule ama ni kwa sababu mjinga mwenzio huyo amekwambia kwamba uache shule? Ha?
Haya ni maamuzi yangu mwenyewe, sijalazimishwa na mtu.
Una hakika sio Jasiri alikwambia ufanye ujinga huo?
Jasiri mwenyewe hawezi kushauri hivyo.
Mambo.
hata una mwanaume mzima kujua kwa nyumba za watu.
Achana na hiyo, nilikuwa nataka kujisaidia kidogo pale.
Haya, kilichokuleta waketishwa na nini hapa?
Sasa nakuona una mawazo mwenyewe, sasa wataka mtu wa kuliwaza.
Kwanza nimekukumbuka wewe.
Ndio nakwambia, hata mimi nilikuwa nimekukumbuka, ndio nakwambia vipi kuhusu ile jibu langu.
Kwanza
Wewe uko sawa?
Ndiyo, nipo sawa.
Zara, utajutia wewe. Sema sikukwambia, huo ni uamuzi umejitakia mwenyewe.
Ah, wewe kaka mimi kama
Usinilaumu baadaye.
kweli ulikuwa wanitaka. Na ukasema kwanza mahitaji yangu wenyewe waweza ya nani? Waweza yatekeleza.
Mimi basi kutekeleza kwani ni shilingi ngapi?
Unaona vile nimeketi hapa sasa hii. Kichwa changu kina mawazo. Dadangu amefukuzwa shule. Waweza mlipia shule?
Kwamba naweza mimi na simtaki.
Nyumba nadaiwa miezi miwili.
Sawa sawa.
Una pesa za kunipa wewe?
Sasa mimi simtaki dadako, simtaki nyumba wako, mwenye nyumba wako, mimi sitaki hizo nyumba. Mimi nakutaka wewe tu, wewe tu venye ulivyo. Wewe ndo nakutaka.
Mimi nataka pesa 5,000 unipe.
5,000, mimi nami sina 5,000.
Basi umeketi nini hapa siondoke?
Naenda kwani lala
Mwanaume mzima basi wakosa 5,000.
wewe ungekuwa
Mwanaume mzima kosa 5,000. Nilikwambia huna mbavu wewe, hauna mbavu.
mbavu basi 5,000.
Ah, kwenda.
Naenda. Vipi? Mbavu za 5,000.
Mi poa.
Walivyoona mbavu za 5,000.
Ah, kwenda huko.
Moyo wangu ni wako, hata nyota zasimama.
Nitakuwa naugua nini ama nitakuwa na nini kwa mfano? Maana ni muda sasa natapika, nasikia kichefuchefu. Siku zangu za mwezi sizioni na siumwi. Hivi mimi nitakuwa na nini? Au ni mimba?
Zara, angalia ulikotoka na unapoenda. Maisha kesho hayapanga sasa ya maisha, usikimbilie kila kitu na wakati wake. We Zara, Zara, mkataa pema pabaya pangoja. Utasoma lini ukicheka na wanaume? Zara, Zara, acha dhihaka, shule itakusaidia elimu.